Sisi tumekataa. Mambo inamwendea Ruto segemnege, mambo haiko sawa, mambo inazidi kumharibikia Mheshimiwa Rais. Njama ya Mheshimiwa Rais inazidi kusambaratika. Rais William Ruto aliweka mtego ili amuondoe Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwenye ofisi, lakini njama hiyo inaenda ikiporomoka pole pole.
Tunataka kukuonya ujue wewe na ma MP, ujue safari yenu Mungu akipenda 2027 mko kwa hiyo barabara nyinyi wote, kwa sababu uliwadanganya wakapitisha finance bill, baadaye sisi wa Kenya tukagoma hiyo finance bill ukaondoa. Saa hii umewashika tena, ajenda kubwa yenye uko nayo, umetoa pesa kodi yenye sisi tunatoa jasho, unapewa wabunge na kuna mabarabara haijatengenezwa. Wewe unapea wabunge ati wakuje sijui wafanye public participation, alafu wanakuja wao wenyewe ndio wanataka sisi tuzungumze kenye wao wanataka. Hawataki sisi tutoe ile maoni yenye sisi tuko nayo. Kwa hivyo ile onyo sisi tunatoa kama Wakenya, Ruto, ujue siku zako zinahesabika kama kuku ya Christmas. Tutakutoa hapo State House. Wachana kabisa na mambo ya Wakenya. Mambo ya Gachagua wachana nayo. Haikuhusu maana Gachagua hata wewe unasema Gachagua ni mkabila. Kenya mawaziri ni wangapi? Na umeweka Wanandi wangapi ndani ya hao mawaziri?
Naam.
Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema tunataka tu onyo kali. Ruto umetuzoea. Kwa hivyo ile sisi tunasema wabunge jueni ile kitu mnafanya, Ruto atakuja kuwapea hiyo kura yake moja. 2027 si mbali. Kwa hivyo maoni yangu ni hayo tu, kumwambia Ruto asituzoee.
Haya sawa, hebu tupate pia.
Wahenga walisema ya kwamba unapochimba shimo ya kumtumbukiza mwenzako, afadhali uchimbe shimo ambayo ni angalau ukirushwa ndani unaweza jikomboa wewe mwenyewe. Mimi sio mhenga kama mjukuu. Hao ni wahenga ndio walisema ya kwamba chochote ufanyayo kwa sababu ya mwenzio ili ajeruhiwe, inafaa ukuwe makinika sana. Kuna mfalme mmoja aliyekuwa katika kwenye Biblia, mwingine alifanya njama kumchimbia shimo ili atumbukizwe. Kisha mfalme akauliza swali ya kijinga ya kwamba iwapo wewe mtu angekukosea ungependa tumfanyie nini? Ndivyo ilivyo William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mambo imebadilika, mambo imechemuka, mambo ni mbaya zaidi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Kimebadilika. Ruto halidhani ya kwamba atakuja kumweza Gachagua. Mambo ni tofauti. Mambo imekuwa tofauti kwa sababu umesikia kwamba jinsi wananchi wananena wakidai ya kwamba hawatasurutishwa, hawatadanganywa, hawatawalaghaiwa na William Ruto na wabunge. Kisha umesikia huyu bwana akisema kwamba wewe William Ruto, ya kwamba ulitumia wabunge vibaya wakati wa financial bill, tukakataa. Kisha leo hii pia Mheshimiwa Rais umerejea kwa nunua wabunge, barabara hujajenga, hospitali haina madawa, madaktari wako katika kwenye njia ya kugoma, wauguzi kama nurses pia wanalalamika kila kuchao kwa sababu fedha zipo ya kuwalipa kila kuchao. Ndugu zangu, mimi kama mchanganuzi mjukuu, lazima tuweke mambo bayana ya kwamba Daktari Rais William Ruto wakati wake kukaa ama wakati wake kuondoka kwenye ofisi imefika, na imefika kwa sababu Wakenya wamejanjaruka. Number one, Wakenya wamejua ya kwamba hawatatumika na wanasiasa wao. Kuletwa Raila Odinga kwenye serikali ni kutema Mheshimiwa Naibu Rais. Lakini Daktari Rais William Ruto hakujua ya kwamba mimi Mkenya mlala oi na yule Mkenya mwingine tumekuwa wajanja kuwaliko wao wanasiasa. Siasa ya William Ruto na Raila Odinga ni siasa ya 1942 1999, kwa sababu 202 tulibadilisha vitu. Ruto alisahau ya kwamba hakuna mtu atasikiza Raila Odinga wakiungana yeye. Mheshimiwa Rais alisahau ya kwamba kule kwao Rift Valley pia watu wamejanjaruka, hawataki masuala ya kujiingizwa na vita ya ukabila, kwa sababu ukabila haina faida kwetu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, na kuomba nipe support ya kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza.
Na wale pia wamesubscribe nawashukuru sana. Like video, comment, share video. Mheshimiwa Rais William Ruto ndio mwenye ajenda kubanduliwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwenye ofisi. Mtu asikudanganye wala mtu asikupeleleze akili akidai ya kwamba rais mwenyewe hahusiki na mambo ya kubanduliwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wewe Mkenya na mimi Mkenya, ni faida gani tunapata chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Hakuna. Je, wakati Mheshimiwa Odinga anapewa fedha zetu ambazo sisi kama walipa ushuru, akienda kurandaranda naye kwa wazungu, ni nini unapata kama mlipa ushuru? Hakuna. Ndiposa ninawaambia kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto na mshirika wake mkubwa Raila Amolo Odinga wamekamua ng'ombe ambaye amekamuliwa na wananchi, ya kwamba Rais William Ruto ni rasmi amefahamu, amejua ya kwamba Wakenya ambao ni wazalendo wamekataa ukabila, kisha Wakenya wamekataa siasa ya kuwaganya, kuwatenganisha, siasa ya kugawanya Wakenya kwa msingi ya ukabila na mirengo ya chama. Ruto anasahau kitu moja, ya kwamba alichaguliwa kwa sababu alikuwa anadai Rais Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, alikuwa anamdhulumu. Sympathy vote ikamfanya Mheshimiwa William Ruto akachaguliwa. Ruto akadanganywa Wakenya yeye ni mtakatifu kuliko Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Leo hii Seneta Danson Mbuya Mungatana wa Tana River ameleta mswada ya kufinya uhuru, kunyima makanisa uhuru ya kujieleza. Hayo yote inachangia William Ruto kupelekwa nyumbani. Ndugu yangu Mkenya mzalendo, ukweli iliyoko ni haya ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto hatamweza Gachagua. Gachagua ni noma kushinda Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni vyema Mheshimiwa Ruto angefahamu ya kwamba Wakenya wako na tatizo la ukosefu ya barabara, ukosefu ya ajira, ukosefu ya miundo msingi, na ukosefu ya maji safi, na ukosefu ya elimu. Hayo ndio tatizo ambalo sisi kama Wakenya tuko nalo. Hatuna shida na Rigathi Gachagua kama deputy president. Tuko na shida na William Ruto aliyekalia kiti ya kuongoza Kenya. Hakuna siku makanga ataingiza gari kwenye shimo, ila tu ni dereva ndiye ataingiza gari kwenye shimo, ambapo ni William Ruto ndiyo dereva ya Kenya ambaye anatutumbukiza kwenye shimo, kisha anataka kugeuzia kesi ya mauaji makanga. Haitawahi wezekana. Rais anafaa kufahamu ya kwamba jukumu aliyepewa kama rais wa Kenya ni kuongoza wananchi ambayo wako na elimu wa hali wa juu. Ruto anafaa kufahamu ya kwamba sisi vijana tumekula kitabu, kisha asubuhi, mchana, jioni, usiku tunashinda kwenye mtandao kwa sababu tunataka kujua yale ambayo inafanyika ndani ya ulimwengu kote pamoja na Kenya. Hakuna yale jambo Mheshimiwa Ruto anaweza fanya yenye mimi sijui. Hakuna, ndugu yangu, hakuna. Hakuna. Ya kwamba Mheshimiwa Ruto aliniahidi kama Mkenya mzalendo ya kwamba atatengeneza nafasi ya kazi zaidi ya milioni 1 kila mwaka. Ruto amekuwa rais Tangu tarehe 13 mwezi wa 9 kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Hadi kufikia leo Ruto ako na miaka 2 na nusu kwenye mamlaka. Hakuna nafasi ya ajira Mheshimiwa William Ruto ameibuni, ijapokuwa ni porojo, kutenga, ukora na kudanganya toto. Wakati ni sasa wa Kenya ya kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto, wala si Gachagua. Gachagua hana shida na sisi. Mwenye ako shida na sisi ni William Ruto. Hataki mtu anasema ukweli kama Gachagua, anataka mpumbavu yenye hajui haja yake ni kutajirika. Langu jina ni Mjukuu, nipe support ya kusubscribe, nipe support ya aina yoyote. Mungu awabariki.